Mwanamichezo, hapa mkononi mwangu kama ambavyo unashuhudia, hii ni chupa ya maji ya GSM. Hivi sasa maji ya GSM yanapatikana katika maduka mbalimbali, lakini pia energy drink ndiyo habari ya mjini hivi sasa. Kama unahitaji kunywa maji ya GSM lakini pia energy ya Jibusi Energy Drink, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu maji ya GSM yana balaa kuliko hata hilo balaa lenyewe. Bana, hivi karibuni ama siku moja nyuma, siku mbili nyuma, tulishuhudia namna ambavyo mtoto Naushad Abdallah alikuwa akifanya sauti ama akipita na sauti ile ya Ally Kamwe, na watu wakampa jina la Ally Kamwe Junior. Alifanya balaa kwelikweli kwenye ofisi zile za Azam TV pale Tabata, lakini kubwa zaidi niko naye hapa, anaitwa Naushad Abdallah. Naushad, mambo?
Poa.
Ah, umechangamka. Yaani wewe kweli mwananchi, kwa sababu sifa ya wananchi nasikia ni kwamba hawajapoapoa. Wewe mwananchi kweli kweli wewe.
Mimi ndio mwananchi kweli kweli. Mimi ndio nilivyo, nachangamka kila siku.
Hadi ukiwa nyumbani kule na marafiki zako, yaani haupoi.
Nachangamka. Sipoi. Nikipoa labda naumwa.
Mpaka ukiumwa ndo unapoa. Nani amekufanya leo hii wewe unaipenda Yanga kiasi hiki? Kwa wazazi ama timu yenyewe au marafiki?
Mama yangu. Mama yangu ndo Yanga pale nyumbani, wawili tu ndo Yanga, wengine watabakia ni wapinzani wetu. Mimi na mama tu.
Kwa maana ya baba, dada,
Baba, dada, mdogo wangu, shangazi, wote walobakia Simba.
Simba. Lakini wewe na mama Yanga kweli kweli.
Ndo Yanga.
Hebu tukumbushe, alikulazimisha akakwambia bana usiende kwa baba yako, au ilikuwaje ukaipenda Yanga kiasi hiki?
Mimi nilipenda Yanga kwa sababu, yani tuseme mimi hapa nilipenda Yanga mwenyewe, hamna mtu alionilazimisha. Nilipenda mwenyewe kwa sababu yani wao wakiwa wanacheza mpira, so kila mtu anaenda kule mbele, so yani mahesabu yao wamekaa vizuri, wamejipanga. Kila mtu anakaa sehemu yake, anakaa position yake.
Yanga hiyo. Hii unaizungumzia Yanga ya kuanzia Yanga ya Nabi au Yanga ya kocha gani unayemkumbuka?
Striker Nabi huyo, yani nasemea hapa kuanzia ya Nabi kwenda kocha wa sasa hivi.
Gamondi.
Sasa yani toka Nabi wameanza yani alipokuwa Nabi mahesabu yao yalikuwa vizuri, walikuwa wanacheza vizuri. Mabeki wanakaa position yao, midfielder sehemu yao, striker sehemu yao, nani winga wale wanakaa sehemu zao. Kwa hiyo kila mtu anakaa position yake.
Position yake. Nani ambaye unamkumbuka hasa kwenye Yanga ile ya Nabi, mchezaji ambaye alikuwa akikuvutia sana kwa wakati ule kabla hajafika Gamondi?
Mayele.
We, Mayele. Na umemwona jana alivyopewa jezi na Stephane Aziz Ki? Baada ya mchezo dhidi ya KMC. Unaweza kutetema kidogo kama ilivyokuwa anafanya Mayele?
Siwezi.
Hawezi kutetema? Hawezi kutetema. Na hivi sasa Yanga hii ya Gamondi, mchezaji yupi ambaye unamfurahia zaidi hasa akianza kwenye kikosi cha kwanza cha Gamondi?
Nani Max Nzengeli na Clement Mzize.
Clement Mzize. Max Nzengeli ndo?
Ndio nayempenda zaidi kwa sababu yeye akiingia uwanjani anakuwa kama mbwa hivi, anavaa namba yoyote, anavaa kuanzia namba 7, anaenda 9.
Wewe. Yaani kote yupo.
Yeye kote yupo, anaingia, yani akiingia yeye tunafunga. Kuliko akikaa sabu, yani akikaa sabu.
Unaumia.
Naumia.
Unatamani hata ndo uwe Gamondi uende ukamwambie Max ingia. Baba akasirikagi kuona wewe unaishabikia Yanga alafu yeye yuko Simba.
Baba anakasirikaga. Yaani anakasirika tukicheza alafu tukafunga, anakasirika.
Anakasirika kabisa, yani unaona mzee amenuna leo.
Anakasirika. Alafu na wengine wote wanafuata naye, wote wanaondoka naye.
Au wadogo zako na dada zako sasa. Wewe unasoma darasa la ngapi?
La 6.
Darasa la 6. Una umri wa miaka mingapi?
11.
Marafiki zako pia ni wananchi au wamechanganyika na upande kwa
Wamechanganyika, wengine wananchi, wengine Simba.
Umeshawahi kumchukua rafiki yako bwana kumwambia usishabikie Simba njoo Yanga?
Hata ukiwaambia hawataki.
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 Unashindwa kuwashawishi kuambia waje Yanga?
Hawataki.
Unashindwa kuwashawishi bana.
Sasa wao mashabiki wao kindakindaki na timu zao. Kwa hiyo huwezi kuwashawishi. Kila mtu anataka timu, anataka nini, ashabikie timu yake mwenyewe anayoipenda.
Ikawaje ukaweza kuifuatia ama kuzungumza kama ambavyo anazungumza Ally Kamwe?
Niliziangalia nini clip zake, nikamgeza anavyo nini, anavyoongea, sauti yake, nikavaa na kila kitu anachovaaga.
Anachovaa Ally Kamwe. Unamkubali sana Ally Kamwe? Hebu pita na namna ambavyo kama sasa ndo Yanga imeshinda hapo, imetoka kumfunga CBE mabao 6, alafu Ally Kamwe ndo anazungumza sasa.
Ally Kamwe anavyozungumza alivyo nini na CBE.
Yani ndo mfano sasa Yanga imeshinda alafu wewe ndo Ally Kamwe unazungumza.
Chama ngoja niwaambie kitu, Chama kaongeza goli. Wachezaji wanne wa juu waliompita Chama kwa magoli wameshastaafu. Wengine wanauza maboga, wengine maembe, wengine wanafanya biashara ya bamia. Kuanzia Dar es Salaam, ukienda Zanzibar, ukienda Singida, mchezaji mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Alafu kuna wengine wanasema akili yake Chama imezeeka. Kumbe wao akili zao ndo zimezeeka.
Kumbe Chama bado mkijana.
Bado kijana.
Wao ndo wamezeeka ambao wanasema Chama.
Wao akili zao zimezeeka, wameshachoka kuangalia vitu vingi vitu vingi vizuri.
Hivi yule rafiki yako yule mlikaa mkatengeneza ile script, wewe zungumza kama Ahmed Ally afu mimi nizungumze kama Ally Kamwe, au ilikuja tu ikatokea mkaona mna bond?
Yule pale yeye ni Simba fan. Yeye ni timu tunajuana, lakini yeye timu yake ni Simba.
Na mnajuana pia. Kwa hiyo mkasema hebu tutengeneze jambo letu.
Sisi hapa tuli nini kuigiza hivi,
Kuigiza.
tuliwezesha na mwalimu wetu alituwezesha alitufanya tuangalie clips zake mara nyingi. Tukaziangalia clips zake, tukaona anavyoongea, tuka notice, alafu tukaziweka kichwani, alafu tukamuigiza sasa, tukawaigiza.
Kama ambavyo walikuwa mnazungumza. Unatamani siku moja miaka ya baadaye huko kuja kuichukua kuwa afisa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya ambayo unaishabikia kwa maana ya Yanga? Unatamani?
Ndio natamani
Utaweza? Wananchi si unawajua?
taweza.
Hebu mtumie salamu Engineer Hersi kwamba umwambie kwamba bana, mimi nikishakuwa mkubwa nataka nije kuisemea klabu ya Yanga.
Engineer Hersi, inshallah siku moja nitakuja kuitumikia timu yangu.
Au kiuchezaji? Kwenye kucheza haupo?
Kuisemea. Mimi kucheza na nipo, lakini napenda sana usemaji.
Usemaji. Kwa kucheza sio sana. Wewe unataka kuangalia tu ila uisemee.
Kucheza.
Uko vizuri.
Asante.
Hebu tuambie sasa hivi hii Yanga hii inakukosha kwa kitu gani, ikiwa imeshacheza michezo mitatu ya ligi kuu na alama 9?
Mimi hainikoshi kitu chochote.
Yanga ikukoshi?
Hainikoshi.
Kukosha yani kupenda.
Kupenda
Unapenda nini hivi sasa ndani ya klabu ya Yanga?
wanavyocheza, uchezaji wao. Wanacheza vizuri kuliko timu nyingine wanavyocheza.
Kuliko timu nyingine. Na unaiona Yanga ikija kuchukua ubingwa kweli msimu huu?
Nakuja kuchukua. Tulikuwa 7. Sasa hivi wangapi? 4.
Kwenye nini hapo? Hebu mwambie mtazamaji, mlikuwa?
Wa 7. Sasa hivi tupo namba 4.
Hivi umeongozana na jopo la walimu. Hawa ni walimu wako?
Mwalimu wangu
Mwalimu yupo unamkubali pale?
kwenye kucheza mpira
Au yani hata kishule shule tu kwamba mimi nikizungumzia Yanga na yeye anakusupport, yuko wapi?
yule pale na yule pale.
Saa nani wanaita?
Cha Huseni.
Cha Hussein. Lakini shuleni unasoma fresh.
Nasoma fresh.
Matokeo ya mwezi wa 6 yalikuwaje?
Alikuwa mazuri tu.
Ulikuwa mtu wanga?
Watatu.
Kati ya wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 40.
Bana, tumpigieni makofi. Yaani kumbe sio tu kujua boli, hata darasani kule zimo.
Zimo.
Hebu la mwisho sasa zungumza na Ally Kamwe. Tunaona anakupatia jezi hapo kuonyesha kwamba amependa kile ulichokifanya. Unamwambia nini Ally Kamwe?
Nachomwambia mimi na nini, namshukuru sana kwa kunipa jezi hizi ambazo jezi zangu hizi jezi ambazo baba hajawahi kununulia.
Yaani mshua nyumbani hajawahi kukununulia. Ila Yanga imekupa. Kwa hiyo unatoa shukrani zako zote. Na unajisikiaje kufika katika eneo la makao makuu ya klabu ambayo unaishabikia kwa maana ya Yanga?
Najisikia vizuri sana.
Unatamani hapo ungekutana na mchezaji gani?
Hapa nikutana na nani, Maxi.
Maxi. Yaani wewe na Maxi tu. Ile jezi uliopewa ile unakwenda kuiandika namba ngapi kule mgongoni? Au unaenda kuandika namba 7?
Namba naweza nikaandika.
Waambie, zungumza na watoto wenzio ambao pia na wao wanaishabikia klabu ya Young Africans. Wewe ukiwa kama mwakilishi sasa.
Wanachoambia mimi washabikie, yani wanaposhabikia sio washabikie tu nini, wasio mashabiki maandazi. Yani wakiwa wanashabikia washabikie kweli kweli.
Wewe.
Au wakitaka tena waisemee kama nilivyoisemea mimi.
Sio kuisema vibaya.
Sio kusema vibaya, kusema eti hawajui.
Kumbe wanajua.
Kumbe wanajua, wao ndo ambao hawajui.
Je, inakuchukiza sana kwamba watu bana wanaisema vibaya alafu wewe unachukia?
Ndiyo nachukia
Ushawahi kukutana na mtu anaisemea vibaya timu yako, wewe ulichukua hatua gani?
baba.
Baba alifanyaje?
Baba alikuwa anasema eti Yanga hawajui. Walipokuwa kuna ilikuwa mwaka jana tulipocheza nao Simba tukafunga 5-1. Wasi walitufunga wao kwanza. Baba akasema Yanga hawajui. Tukamwambia baba, haya bana subiri. Baba tukakaa baadaye wakaja wakafunga mpaka mechi ikaisha 5-1.
5-1.
Nikamwambia baba, unaona unaanza kusemea za wenzako, kumbe za kwako ndo nini? Za kwako ndo fake.
Bye, mimi nikushukuru sana Naushad. Masomo mema.
Asante sana. Asante sana.
Asante. Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Naushad, kijana akiwa na umri wa miaka 9, miaka 11, akiwa na ndoto kubwa.
11.
Amezungumza, amesema kwamba anatamani siku moja aje ahudumu ndani ya klabu ya Yanga katika nafasi ya usemaji ambayo hivi sasa inashikiliwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ambaye ni Ally Kamwe. Haya ni maji ya GSM.